Hakuna utofauti. Kuna umuhimu wa kuweka wazi idadi ya watu waliokufa kwa ajili ya mapenzi. Mwandishi ameandika vitu vingi sana, lakini hii hadithi ya Mlevi na Sangala ndio ilonivutia kwa sasa kuisoma. Mlevi alikuwa na ugomvi na mke wake, na wimbo wake mkubwa mkeo ulikuwa "Nahitaji talaka yangu." Ndipo hapo mlevi alipokuwa na mawazo mengi sana, aliwaza hadi kujiua. Ndipo hapo mlevi akaamua kwenda kunywa pombe ili apunguze mawazo yake.
Samahani ndugu, mbona hiyo hadithi kama inanigusa mimi?
Umeamka? Uko sawa?
Niko sawa. Nimefikaje hapa?
Ulikunywa pombe ukazidiwa na ukaanguka, nikakokota na nikakuleta sehemu salama.
Samahani, hiki kitabu nachokisoma mwandishi ni nani?